Katika taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2022/2023 iliyowasilishwa kwenye kikao cha baraza la madiwani robo ya pili na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Rufungija, amesema katika mwaka wa fedha 2022/2023 halmashauri imekisia kukusanya na kutumia mapato yake ya ndani yenye jumla ya bilioni 4.6, ambapo hadi Disemba 31, 2022 halmashauri imekusanya bilioni 3.1 sawa na asilimia 63.
Hadi tarehe 31 mwezi wa 12 2022, jumla ya shilingi bilioni 3,175,266,456 na senti 47 zilikuwa zimekusanywa sawa na asilimia 63. Kwa fursa hii kuwashukuru waheshimiwa madiwani wote, mkurugenzi mtendaji na wataalamu wote kwa ushirikiano mlioonyesha katika swala zima la ukusanyaji wa mapato ya ndani. Aidha, niwaombe ushirikiano huu uendelee na kasi ya ukusanyaji wa mapato iongezeke ili tuweze kuongeza ukusanyaji na kupitia mapato haya tuweze kuboresha huduma kwa jamii inayotuzunguka.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Kaliua Michael Nyahinga, licha ya kupongeza halmashauri kwa kasi ya ukusanyaji wa mapato, ameomba kasi hiyo iendelee ili kufikia malengo ya ukusanyaji iliyojiwekea.
Niwaombe tusibweteke, ni kazi yetu wote tulioko mahala hapa kuhakikisha kwamba tunabuni vyanzo mbalimbali vya mapato, tusimamie katika matumizi ya mapato hayo ambayo tunayakusanya. Kwenye taarifa yako umeweza kueleza vizuri sana na kupongeza sana kwamba zaidi ya bilioni 1.1 za makusanyo ya ndani zimeweza kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini kwa kipindi cha robo hii hii zaidi ya bilioni 2.7 mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kaliua. Ombi langu ni kwamba miradi hii yote ambayo tunaitekeleza kupitia fedha za serikali kuu na fedha za mapato ya ndani tuzisimamie katika ubora, lakini tuzisimamie katika kuhakikisha kwamba zinatekelezwa na kukamilika kwa wakati.